Naam, msanii wa Bongo Flava mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Bwana Nandy anazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo alivyokuwa msanii wa thamani kubwa, na hivi karibuni tumemwona kuna video ambazo zimeenda viral huko mitandaoni akiwa ameposti akiwa ana sign, akiwa yuko hotelini ana sign na anasaini dili na wazungu fulani hivi ambao bado hatujawajua kwa sababu amewawekea kiemoji fulani hivi, kwa hiyo hatuwaoni, lakini kuna mikono hapa ya mtu mweupe ambaye anaonekana ni mzungu au obviously. Sasa Nandy akiwa anasaini. Sasa baada ya kusaini hapa mbele ameweka caption deal done, yani kwamba ame close the deal, yani kwamba ameingia katika mkataba mpya. Na kingine ambacho amekifanya huyu bidada ni kwamba ameamua kuonyesha kiasi cha fedha ambacho Nandy amelipwa kusaini mkataba huo. Bwana Nandy amelipwa total price ya dola za Kimarekani 400,000. Unanielewa vizuri eh? Yani hiyo ni USD 400,000 US dollars. Au vipi bwana eh? So hili hatujajua bado ni dili la nini ambalo Nandy ameingia hivi karibuni. Lakini tunachoweza kuona kwa mujibu wa yeye mwenyewe alichokiposti ni kwamba amesaini dili la dola 400,000. Sasa kama kawaida unavyoelewa kabisa ni kwamba moja kwa moja tukakimbia faster kwenda kuangalia kwenye rate za exchange, tuone kwamba hicho kiasi cha dola 400,000 kwa sasa hivi ni sawasawa na kiasi gani cha fedha. Dola imepanda bwana. Kwa hiyo ukiambiwa kwa hicho kiasi cha pesa ambacho Nandy amelipwa ni sawasawa na bilioni 1 na milioni 67 za Kitanzania. Bilioni 1 na milioni 67 za Kitanzania. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni. Kwa hiyo Nandy amesaini mkataba wa zaidi ya bilioni. Hatujajua bado ni mkataba wa nini, lakini tutazidi kufuatilia kwa karibu ili tuweze kufahamu kwamba ni mkataba wa nini ambao Nandy amesaini siku hii ya leo, mpaka mwenyewe akaamua aposti watu wajue kabisa kwamba amelipwa kiasi gani cha fedha. Kwa hiyo hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo, wakiwa kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba huenda Nandy ndiye msanii wa kike mwenye thamani kubwa zaidi hapa Tanzania kwa sababu hivi karibuni ameonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amesaini dili la zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania ambayo ni sawa sana na dola 400,000 za Kimarekani. Na hapa chini katika caption wakaandika kwamba nyota wa mziki wa Bongo Flava Nandy amesaini dili jipya leo hii, huku akionyesha thamani ya dili hilo alilosaini ni dola 400,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tutazidi kuwa karibu na Nandy tuweze kufahamu nini haswa ambacho amesaini, ni dili la nini bwana, ni kampuni ya nini ambayo imemlipa kiasi chote hicho cha fedha kwa ajili ya kutangaza nini. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.